Na hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti yetu bilioni 48 159 milioni 581 elfu na 42 bila senti. Kama Mungu anatujalia tunaweza kukusanya hata nje ya bajeti tukafikisha bilioni 4. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa, na haya yanapatikana baada ya kuexhaust vyanzo vyote vya mapato. Halmashauri ilikuwa haitozi baadhi ya vyanzo, tumeviingiza. Sisi tulikuwa hatutozi service levy, lakini bahati nzuri Karagwe ina miji mikubwa mingi, ina Kayanga, ina Nyaishozi, miji mikubwa mingi ambayo kuna biashara nyingi ambazo tutakuwa tutoze service levy. Lakini mji wa Kayanga huu una magorofa mengi na mahoteli mengi ambayo lazima tuyatoze service levy kwa biashara wanazofanya. Kwa hiyo ni kipato ambacho tunajua kitatuingizia sana. Lakini wakati fulani tuna mapato makubwa ya kahawa bila kukazana. Mwaka huu tunakazana zaidi. Tumepata mapato mengi ya kahawa lakini kwa ajili ya kukusanya yale madeni. Sasa mwaka huu tunaingia kwenye bajeti mpya ya kukusanya. Kwa hiyo tutakusanya zaidi kwenye kahawa na ndio maana tumepandisha bajeti yetu. Kama nilivyosema, bajeti yetu ya ndani hii tunayotekeleza sasa, tunatekeleza bajeti ya bilioni 2,600,000. Hii ndio tunayotekeleza sasa kwa mapato ya ndani. Lakini kwa namna tunavyoenda, hiyo bilioni 2,600,000 tutafikisha hivi karibuni tu. Kwa hiyo kwa kuangalia trend ya mwaka huu tunaotekeleza, bajeti tunayokuja tumeipeleka mbali zaidi. Tumetoka bilioni 2,600,000, sasa tumeenda bilioni 3,800,000. Na maana yake ni nini? Unapokusanya zaidi, maana yake unatoa huduma zaidi. Kwa hiyo tunategemea huduma nyingi tutapeleka huko kwa wananchi wetu. Na vyanzo vilivyoongezeka ni kama hivyo nilivyovisema, lakini kimsingi vyanzo ni vile vile, lakini tumeongeza usimamizi. Ni vichache tulivyoongeza kama service levy, na tumeongeza ushuru wa kahawa, lakini na wa mifugo tumeongeza kwa sababu vitalu vingi hapa vilikuwa vilipi, lakini sasa vinalipa. Kwa hiyo tunategemea mapato mengi yatatoka huko, lakini mengine ni yale yale ya kawaida. Lakini mapato mengine vile vile utaona yanatokana na usafi wa mji, hayakuwepo.
Mimi naitwa Wallace Mashanda, mwenyekiti halmashauri ya Karagwe. Sasa muhtasari mzima kwa majumulisho ya bajeti ambayo limefanywa na mkurugenzi na la tatu lilikuwa sasa kuhitimisha bajeti yenyewe. Kwa hiyo tumehitimisha na kwamba tutakuwa na bajeti yenye thamani ya bilioni 48.1. Ndizo bajeti zitakazofanyika kwenye halmashauri yetu kwa mwaka wa fedha 22/23, na hizo zitakuwa ni sehemu ya mishahara, miradi ya maendeleo na matumizi mengineyo katika bajeti hii ya mwaka 22/23. Kwa hiyo ndicho tulifanya, lakini la ziada pia tumefanya, tumeomba fedha nje ya bajeti. Tuna miradi mingi, kwa mfano miradi ya kimkakati ambayo serikali bado ilitaka tuendelee kuwasilisha maandiko ya kuomba miradi ya kimkakati na tumeiombea. Kwa mfano tumesema tunaombea stendi ya Kayanga na stendi ya Kishao iko kata ya Bugene, lakini pia na masoko, soko la Umurushaka na soko la Nyaishozi.
Kikao cha bajeti kimezingatia sana matakwa ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia wajumbe waliopitisha bajeti hii zaidi ya 90% wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Mko hapa kutusaidia sisi wanasiasa, ili sisi wanasiasa mtuonyeshe njia tupite pale. Hii imetusaidia na tumepita pale, ndio maana mkaona kwamba bajeti yetu haikuwa na mambo ya kupingana pingana. Nawashukuru sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru wajumbe wa baraza lako kwa siku ya jana, pale ambapo waliona dosari walikuwa wepesi wa kuiona na kukubaliana ili watendaji warekebishe. Hatukurumbana. Hii ilionyesha kwamba tuna ushirikiano kati ya watendaji na waheshimiwa madiwani. Hii ni jambo jema sana. Kwa taratibu huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza kuijenga halmashauri yetu ikawa halmashauri ya mfano.